Karibu katika chaneli ya Bongo Dar es Salaam TV. Leo katika video yetu nitaenda kukuelekeza jinsi ya kusoma meseji za mpenzi wako bila kushika simu yake na kujua aliyempigia. Pia unaweza kuangalia picha alizopiga kwenye simu yake au ukajua mahali alipo. Kama wewe ni mgeni katika chaneli hii, bonyeza subscribe chini ya video hii kama unavyokiona kialama chekundu chini ya video, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea hapo. Utakuwa umejihakikishia kwa kwanza kupata video yote itakayotuma katika channel ya Bongo Dar es Salaam TV. Na jinsi ya kufanya uweze kupata meseji za mpenzi wako na uweze kujua picha alizopiga na uweze kujua aliyempigia simu, utadownload app moja inayopatikana Google. Utaingia Google hapo. Ukishaingia Google utasearch app inaitwa Mobile Monitor. Ukisha search hapo zitafunguka hivyo, utabonyeza hapo kuidownload. Ukishabonyeza hapo, kwa vile nimesha download, nitainstall hapa. Ikishamaliza kuinstall nitakuonesha jinsi ya kuitumia hii. Utadownload kwenye simu ya mpenzi wako ambayo unataka meseji au picha au mahali alipo uweze kupajua. Hapo utakuwa umeshika simu ya mpenzi wako, ndio utakuwa unafanya hivi. Ukishamaliza kuinstall hapo, utakuja kwenye simu ya mpenzi wako, lakini sio kwenye simu yako. Utakuja hapa palipoandikwa registration hapa. Ukishabonyeza hapo registration itafunguka hivi. Hapa kwenye username utaandika jina hapa, utaandika jina unalotaka. Mimi nimeandika hilo, kisha nitakuja hapa password, nitaweka password. Kisha nitarudia password hapa. Kisha maliza kwenye password hapo, nitakuja hapa kwenye email, nitaweka email hapo, email yangu nitaweka, utaweka email yako hapa, nitaweka email yangu. Ukishamaliza kuweka email hapo, utakuja hapa kwenye first name utaweka jina. Ukishamaliza kuweka jina lako hapa kwenye first name, utakuja hapa last name, hapo utaweka jina la pili. Ukishamaliza kuweka jina hapo, utakuja hapa registration, utabonyeza hapa mpaka hapo utakuwa ushamaliza. Utabonyeza hapa kwenye cross. Ukishabonyeza hapo, kisha utakuja utabonyeza hapa, utaweka username uliyoweka, nimeweka hii. Kisha hapo utakuja utaweka password. Ukishaweka password hapo, utabonyeza hapa login. Ukishabonyeza login hapo, utakuja hapo utabonyeza yes. Ukishabonyeza yes hapo itafunguka hivi, utabonyeza hapa, utabonyeza hapa, utabonyeza hapa, utabonyeza hapa, utabonyeza hapa, utabonyeza hapa. Kisha utakuja hapa palipoandikwa setting. Mpaka hapo utakuwa ushamaliza kwenye simu ya mpenzi wako, utakuwa ushamaliza kuseti.
Kisha hapo utabaki unaenda kuingia kwenye simu yako. Jinsi ya kuziangalia nawe itabidi udownload ile app ya Mobile Monitor, kisha utaingia hapo. Ukishaingia hapo utakuja hapa utaweka username uliyoweka kwenye simu ya mpenzi wako. Niweka hii, kisha utaweka password ulizoweka kwenye simu ya mpenzi wako. Kisha utakuja utabonyeza hapa palipoandikwa monitor, utabonyeza hapa palipoandikwa monitor. Ukishabonyeza hapo utabonyeza hapa login. Ukishabonyeza login hapo utakuja, mimi nilimfanyia ni rafiki yangu, nitaangalia message zake na nilimpigia. Nitabonyeza hapa, unaona kama unavyoona hapa, kisha nitabonyeza hapa next. Kisha bonyeza next hapo itafunguka hivi kama unavyoona. Hawa ni watu aliowapigia, wengine wamempigia, unaweza ukaona na namba zao hapa. Kisha utabonyeza hapa kuangalia message. Hawa ni watu waliochati nao kama unavyoona. Unaweza ukawa unafungua moja moja, unaweza ukawa unafungua hapa, unaona hizi ni message. Pia unaweza ukaangalia location mahali alipo, utabonyeza hapa, kisha utabonyeza hapa, kisha bonyeza hapo, utaona mahali alipo, utaona mahali alipo kwa ni Charambe kama unavyoona hapa, kama yupo Charambe. Utakuja pia unaweza kuangalia picha. Ukiangalia picha hapa tunaona picha hamna hapo. Unaweza kuangalia hapo anazotumia mpaka hapo. Unaweza ukatumia app hii kusoma meseji za mpenzi wako bila kushika simu yake. Asanteni sana kwa kutazama video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare video hii. Asante.